Naitwa Rajabu Ali, ni mkazi wa Mtepwezi maeneo ya Dubai. Kero letu ni umeme. Kutokana na hili transformer limeungua, tuna wiki ya pili hapa sasa hivi na siku zake hatujapata umeme. Tukiwasiliana na watu wa TANESCO, majibu yanayotoka hayafanani.
Kwa majibu ya TANESCO wanasema kwamba yaliibwa mafuta ya transformer. Yalivyoibwa mafuta, transformer likaendelea kunguruma mpaka likapasuka. Sasa sisi tunajiuliza, mimi mwananchi wa kawaida ambaye sina elimu ya umeme, naweza kuja kushika hilo transformer likiwa na umeme nikanyonya mafuta bila kupata madhara? Hiyo itakuwa ni wao watu wa TANESCO. Mimi ni mama ninayenyonyesha, naenda kazini, nakamua maziwa ya mtoto wangu, natunza kwenye freezer kwa ajili ya kumpa wakati sipo. Lakini maziwa yale niliyokuwa nimetunza yapata mils 600 yaliharibika yote kwa sababu ya kukosa umeme.
Meozeshewa masamaki huko yameoza hadi sio vizuri. Karoti zimeoza. Kuna watu wengine tunapika ice cream tunaziweka kwenye friji ili tuuze, yani kupata zile 200, 300.
Kwa bahati mbaya kwenye store yetu hatuna transformer, tukawa hatuna transformer kuwabadilishia. Hivyo wale wananchi wako kizani kweli, na tulifanya jitihada za kuwasiliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa hivyo leo saa 10 tutakuwa na kikao na wananchi hao kwa ajili ya kuwafahamisha changamoto tulionayo hiyo. Kwa hivyo ndivyo tunaomba wananchi wetu wao wavumilivu, wao watulivu. Tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tutapata transformer mahala popote ili tuwarudishie huduma.